Sitaki kuzungumza hali halisi ya kiuchumi, lakini nataka kusema kwamba kuna kitu watu wanasahau. Narudi tena kwenye sheria. Nchi huwezi kuifungua kiuchumi kama watu hawana security ya proprietary interests zao.
Ndio.
Nataka nitaifafanua hiyo kwa Kiswahili. Kama unataka kufungua nchi kiuchumi, ina maana, hello? Connection.
Ndio.
Unanisikia, Maria? Ina maana kwamba unataka watu wafanye activities za kiuchumi.
Yes.
Activities za kiuchumi ni activities zinazoleta pesa na inabidi wainvest. Wengine watainvest kwenye nyumba, wengine watainvest kwenye mashamba. Sasa bila ya kuwahakikishia kwamba wana uhakika wa ownership au proprietary interest, na serikali haiwezi tu kuingilia na kuchukua haki zao, hakuna mtu atataka kuwekeza. Forget it. Hata Watanzania wenyewe hawataki kuwekeza. Utakuta Mtanzania mwenye pesa nyingi atahamia, atawekeza Dubai, atawekeza Kenya, atawekeza South Africa. Excuse me. Lakini nyumbani kwao hataki kuwekeza kwa sababu haiamini serikali na haiamini kwamba interest zake za haki zake za kuown mali zitakuwa defended na serikali na zitakuwa defended na mahakama. Hii ni tatizo kubwa sana, kwa sababu tumeona wakati kwenye historia yetu kwamba serikali haiheshimu haki ya mwananchi au haki ya mwekezaji kuwa na mali. Na hii tabia ni very populist, kwa sababu Watanzania wenyewe wanapenda wakisikia mtu mwenda zake alikuwa anasema, nitawashusha mimi hawa wanaoishi kama malaika, nitawafanya waishi kama mashetani, which is a absolute nonsense, kwa sababu kama unawashusha waishi kama mashetani, ina maana kwamba unachukulia haki zao za proprietary interest.
Malaika.
And the problem with this kind of mindset ni kwamba hawa watu wanaoishi kama mashetani wanapiga makofi badala ya kuuliza, sasa wewe ukisha kuwashusha hao wanaoishi kama malaika, ukawashusha wakaja kuishi kama mashetani huku chini, sisi unatusaidia vipi?
Ndio.
Maana sisi tunabaki kuishi kama mashetani tu, na hao wanashuka wanaishi kama mashetani, basi itakuwa nchi ya watu wanaishi kama mashetani tu.
Utunyanyue.
Watanzania lazima wabadilishe mindset yao. Unakaa unatizama mwenzako anaishi kama malaika, alafu unafurahi serikali ikitaka kumpokonya mali zake, ikamuadhib, ikamshusha, ikamfanya aishi kama shetani. You should be asking, lazima uyaulize serikali, lini utanipandisha mimi niishi kama malaika? Kwa sababu wewe hata ukimshusha huyu akaishi kama shetani, mi nitabaki hivi hivi naishi kama shetani. Sasa unanisaidia vipi mie? Maanake kifo cha wengi eh. Ujinga tu. So what is important in my view is lazima kuwe na legal structural changes kwenye legal system. Bila ya kuwa na structural changes kwenye legal system, hatuwezi kupata wawekezaji, kwa sababu mwenda zake kaonyesha kitu muhimu sana na wawekezaji wote wanakaa wanakitizama. Kaonyesha kwamba mtu mmoja nchi hii, mtu mmoja tu kwa tamko anaweza kuchukulia haki zako zote. Unaweza kufungwa bila ya kesi yako kusikilizwa. Na actually sio tu mwenda zake, hata Rais Samia akafanya hivyo with respect to Mbowe, tuseme ukweli. Mtu mmoja anaweza kuamua kwamba mali yako ichukuliwe, itaifishwe. Tumeona mwenda zake kafanya hivyo. Mahakama, unakwenda mahakamani, Mahakama iko chini ya influence ya executive. Nani atawekeza kwenye nchi ilokuwa haiheshimu haki ya kuown? Sijui kwa Kiswahili unasema nini?
Kumiliki.
Kumiliki. Kumiliki. Nani atawekeza kwenye nchi kama hiyo? Kwa sababu unawekeza, unataka kufanya activities, unataka kufanya activities za kiuchumi ili umiliki. Taxi driver anamiliki taxi. Mtu anataka kutengeneza kuchimba dhahabu lazima amiliki. Bila ya haki ya kumiliki hutoweka pesa zako pale. Ukitaka kujenga hata ukitaka kulima lazima upate haki za kumiliki, na hizo sio tu upate, pia hizo haki za kumiliki ziwe protected na sio zilindwe sio kwa sheria tu, lakini zilindwe kwa mfumo wa kisheria.
Zilindwe.
Nikisema kwa mfumo wa kisheria, nasema hivi, unaweza kuwa na sheria inalinda haki yako ya kimiliki. An example, tuna haki sisi wa Tanzania ya kuandamana, tuna haki, lakini tuna haki ya kufanya mikutano, lakini tumeona mtu mmoja anasimama, na hiyo inaendelea mpaka leo, anasema hii haki hakuna tena, haki ya kufanya mikutano ya hadhara. Hiyo ni mfano tu, inachukuliwa kwa amri, kwa maneno ya mtu mmoja tu. Hiyo ni mfano, lakini mfano huo ni muhimu, na Watanzania wote tumekaa kimya, tunawatizama tu, oh, okay. Wengine tunalalamika. Nchi nyingine watu wangekuwa washaandamana, washafanya vurugu, serikali hawezi kuchukua haki yako kama hivyo, umenielewa? Lakini Watanzania tumekaa kimya. Kwa hivyo kama kuna haki, kuna private rights na kuna public rights.
Ndio.
Haki tuseme ya kumiliki ni it's a private right, ni haki ya ubinafsi. Sasa kama tumeshindwa kama Watanzania kulalamika na kuprotest dhidi ya haki zetu za umma, na nikisema haki za umma naweka hizi haki baina ya haki binafsi na haki za umma. Haki ya umma ni kama ile haki ya kwenda kuandamana, haki ya kufanya mikutano ya hadhara ya siasa. Hiyo ni haki ya umma, kwa sababu huwezi kufanya mkutano wa hadhara peke yako, ni unafanya kwa umma. Lakini kama tumeshindwa kama Watanzania kuprotest na kuprotect haki zetu za umma, za umati, kweli leo hii tutaweza kuprotect haki zetu za ubinafsi? Maana haki ya ubinafsi ni haki tuseme ya kumiliki mali, ya kufanya business. Hiyo ni haki ya ubinafsi. Tunashindwa kuprotect haki za umati, tutaweza kuprotect haki ya binafsi? Kwa hivyo tusidhani kwamba nchi inaweza kufunguliwa bila ya kubadilisha mfumo wa kisheria na mfumo wa katiba. This is nonsense. Tutakaa hapa milele, tutakaa tunadanganyana tu, kwa sababu hao ma businessmen wanaotaka kufanya business wamefundishwa, they're not stupid. Hawa watu sio wajinga, wameona miaka 6 ya mwenda zake mtu mmoja akaweza kufanya nini, na hakuna taasisi yoyote iliyoweza kusimama imara. Sasa ukiona hivyo kweli utawekeza kwenye nchi kama hii? Mimi kuna mtu kaniambia yes I can, naweza nikawekeza kwa sababu namwamini rais wenu sasa hivi, lakini it's not enough kwa sababu mi siwekezi kwa miaka miwili mitatu tu. Najuaje kwamba ataendelea kuwa rais 2025? Mi najuaje kwamba 2030 hatokuja mtu mwingine atanyang'anya mali yangu? So lazima kuwe security within the legal infrastructure ya haki ya kumiliki, na hiyo haki mali za watu lazima zilindwe dhidi ya serikali. Na nasema hivyo, lazima zilindwe dhidi ya serikali kwa sababu hakuna mporaji wa mali mkubwa kuliko serikali ya nchi hii.
Ni waporaji, ni poraji.
Wanapora kama majambazi,
Wanapora kama hawana akili timamu. Watapora mashamba, watapora sijui, we sema tu wanapora. Hata wanapora mpaka nyumba za watu, watazibomoa. Tunataka kujenga nani, nyumba ya
mpaka pesa kwenye akaunti wanapora.
mpaka pesa kwenye account. Imagine, mpaka pesa kwenye account zinaporwa. Wanachoma Mbowe kachomewa shamba lake, wanapora tu. Hii ni uporaji tu. Sasa kwenye lawless country, nchi iliyokuwa haina law, haiheshimu sheria, Haiheshimu sheria, hakuna utawala wa sheria, lawless, nani atawekeza?
Utawala wa sheria.
Nani atawekeza? So I'm talking from a, nazungumza kutoka upande wa sheria. Bila ya kuwa na utawala wa sheria hakuna, kwa sababu utawala wa sheria unahakikisha kwamba kila mtu including serikali iko equal mbele ya sheria. Nchi hii unaambiwa kwamba ukitaka kuipeleka serikali mahakamani, unaambia serikali inakwambia ye mtu tu anafanya kazi kwenye serikali, eh? Wewe unadiriki kweli kuipeleka serikali mahakamani? Huwezi kuishinda serikali. Unamtizama unamwambia, wewe mwenyewe kipanya tu hapo unafanya kazi tu hiyo serikali, alafu unaambia mie siwezi kuishinda serikali. Wewe kwani wewe serikali, wewe si binadamu tu? Unafikiri siku huwezi kufukuzwa na serikali?
Kabisa.
Wewe huwezi kufukuzwa na bosi wako? Wewe ufukuzwe bila kupewa haki zako zote na serikali? Kwa hivyo wewe hutoipeleka serikali mahakamani. Kwa hivyo ni muhimu sana hii dhana kwamba serikali huwezi kuishinda mahakamani ni dhana iliyokuwa inaonyesha kwamba nchi yetu haina utawala wa sheria, kwa sababu kwenye utawala wa sheria kila mtu ana haki sawa, ni sawa sawa. Hakuna hii dhana kwamba serikali iko juu, kwa sababu serikali ni equal. Kama inatizama mahakama inatizama, lazima itizame serikali kama inavyokutizama wewe, lakini sio kwetu. Kwa hivyo hakuna mtu atataka kuja kuwekeza hapa, especially tunaishi kwenye nchi, we imagine wananchi wenyewe wanaambiwa huwezi kuishinda, wanaporwa mali zao na wanaambiwa kwenye bank accounts wanachukuliwa mali zao, wanaambiwa huwezi kuishinda serikali. Itakuwa mzungu aliotoka Ulaya huko, eh? Sisi wananchi tunapiga kura, unaweza kuchukuliwa mali yako bila ya any recourse,
Ndio, ndio.
eh? Unakuta mtu PCCB ki officer tu cha PCCB kinaandika kikaratasi kinaweza kuingia mpaka kwenye bank account yako, akapewa details za kila kitu kwenye bank account yako bila ya any, inaitwa nini, bila ya mtu bila ya independent, eh?
Consent. Basic consent.
Basi.
Or
Bila consent yako, lakini bila ya independent oversight. Do you know how corrupt these people are? Anakuwa anatizama account ya mtu afu anaona kumbe huyu mtu ana pesa kweli. Wanaanza sasa kumwandama, kumtafutia
Kesi.
visa vidogo vidogo, visingizio.
Visingizio.
Mimi nimesikia kwa mtu alikuwa anafanya kazi PCCB, wanapata pocket money zao.
Ndio, visingizio.
Kanaambia mtu alikuwa anafanya kazi, lawyer alikuwa anafanya kazi PCCB, kanaambia that's how they used to do abuse, kwa sababu hakuna independent oversight. Wanawapa watu power who should not have power. You should be unakwenda una honestly, eh? Mtu tu officer tu PCCB anaweza kuandika karatasi akapata details zako zote za account zako. Nani ata invest kwenye nchi kama hiyo? Hata confidentiality kwenye banking system hakuna. Kuna limits. There are always limits to these things.
Lazima kuwe na checks and balances. Kila system lazima kuwe na checks and balances. Otherwise, nobody is going to be interested in investing in a country where there is no rule of law. Nobody's going to be interested because the proprietary interests are not protected. Why would you? And the whole concept of uchumi is proprietary rights. Bila ya proprietary rights kuna uchumi?
Haki ya umiliki.
If you don't protect them, if you cannot be bothered to protect proprietary rights, nobody is going to invest. They'll go somewhere else to invest. Why should they come here? Hayo ndo maoni yangu.